Rungwe ya Dr. Samia na Mwantona.
Ni tabasamu tu.
Na leo tabasamu limefika hapa katika kijiji hiki cha Isaka, shule ya msingi ya Isaka. Mwantona oye! Wakati tukiendeleza kampeni yetu ya Rungwe ya Dr. Samia na Mwantona ni tabasamu tu, leo tena tabasamu limefika katika kata ya Nkunga na kijiji cha Isaka. Niwapongeze sana watu wa Isaka kwa maendeleo makubwa mmeweza kuyafanya. Mheshimiwa mbunge alikuja hapa katika kijiji cha Isaka wakati wa kampeni zake. Aliahidi kuweza kuhakikisha anawapatia bati 108, si ndio?
Ndio.
Na leo hii Mheshimiwa mbunge CPA Anton Albert Mwantona amenituma katibu wake nije kukabidhi bati 108 katika kijiji hiki cha Isaka kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili ya shule ya msingi Isaka. Isaka oye! Isaka safi! Safi. Tunaposema kwamba Rungwe ya Dr. Samia na Mwantona ni tabasamu, tunamaanisha matabasamu haya tumepita katika kila kata. Mheshimiwa diwani na afisa mtendaji na viongozi wengine wamesema hapa katika shule ya msingi Rupare katika wiki mbili zilizopita tulipeleka bati 162. Hizi ni kazi za wazi za mbunge wenu CPA Anton Albert Mwantona. Lakini pia si hapo tu, waheshimiwa viongozi hapo wameeleza namna ambapo mbunge wenu Mwantona anawapambania watu wa kata ya Nkunga. Milioni 250 zilifika kwa ajili ya kituo cha afya, si ndio?
Sawa kabisa.
Zimefanyiwa kazi kwa ajili ya jengo la OPD na jengo la maabara. Sasa hivi zimeingia milioni 375 kwa ajili ya umaliziwaji wa kituo cha afya. Ni kazi nzuri ambazo Mheshimiwa mbunge CPA Anton Albert Mwantona anayachota malalamiko yenu watu wa Nkunga na kwenda kumpelekea Dr. Samia. Lakini kipekee tumpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika jimbo letu la Rungwe, lakini pili kwa kumpa kipaumbele CPA Anton Albert Mwantona pale ambapo anapoenda kuzoa shida zetu sisi wana Rungwe na kuzipeleka kwa Mheshimiwa Rais, basi Mama Samia amekuwa akimsikiliza kwa kipaumbele sana.
Majina mimi naitwa Queen Joseph Newton. Na yetu mimi kama mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Isaka nimesimama hapa mbele kumshukuru. Naanza kwanza kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na pia namshukuru mbunge wetu Mwantona, namshukuru pia diwani wetu Tengano. Nashukuru sana kwa hicho walichotufanyia siku ya leo. Tulikuwa tujatarajia kwamba tutapata hivi vitu, lakini kwa sapoti zao tumepata hivi vitu. Na kitu kingine pia tunawaombea kwa Mungu, Mungu awape maisha marefu na azidi kuwapa zaidi ya pale walichokipata.
Gambako iji jikusosya twabikile ng'ombe ja rukama jikaja nyumu wagi kubiki ng'ombe jimo wage nyomu kama rukama na vimo. Sasa huyu bwana ni ng'ombe wa maziwa, ukimtekenya nakamulika. Kwa amekamulika, ametuletea maziwa haya. Sasa ndio tunaanza kula matunda. Tulichelewa kwenda kupiga kura tarehe 29, lakini Mungu alitujalia, ndio haya tunarudishia zile fadhila. Kiongozi unatakiwa unapochaguliwa urudi kutoa shukrani. Anatoa shukrani kwa vitendo. Si hilo tu, kata yangu ilipata maafa, nilipoteza watu wanne wa familia moja, lakini bado Mheshimiwa Mwantona aliahirisha bunge. Tumezika kama leo, kesho alifika sehemu husika, alizunguka na kutoa pole. Si hivyo tu, alifanya mpaka serikali kuu ije itoe misaada inashinda huko kwenye maafa. Kwa hiyo asingekuwa na mahusiano mazuri, yote asingekuwepo.